Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma baad. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Murajaa na chaneli yetu hini, leo tuko katika kusoma hadithi zilizopokewa na kukusanywa na Alimamu Nawawi katika kitabu chake Matnul Arba'in An-Nawawi, hadithi ya 27. An Nawas ibn Sam'ana radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qal, imepokewa na sahaba An-Nawas kijana cha Sam'an, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, kumpokea Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie, amesema albirru husnul khuluqi, wema ni tabia njema, wema ni tabia njema. Wal ithmu, na madhambi, mahaka fi nafsika, ni ambayo yamekwaruza na kukuwasha, fi nafsika, katika nafsi yako ama wewe mwenyewe. Wakarihta an yattalia alayhi nnasu, na ukachukia kuyatungulia hayo madhambi watu. Wakarihta an yattali alayhi nnasu, na ukachukia watu kuyatungulia, yani kuyaona. Yani kwa ufupi hapa Mtume asema wema ni tabia mzuri na madhambi ni lile litakalokwaruza nafsi yako, yani waona nafsi yako ya kuwasha ama haina furaha fulani katika kulifanya lile jambo, na wachukia watu wasije wakakuona katika hali ya kulifanya lile jambo. Hicho ni kipimo kuwa hilo jambo ni madhambi. Rawahu Muslimun. Wa an wa Bisata ibn Ma'bad radhiyallahu anhu qal ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, nilimjilia Mtume rehma na amani zimshukie, akasema Mtume, jita tasalu anil birri, umekuja kuuliza kuhusu wema. Qultu na'am, nikamwambia ndiyo. Qala, akasema Mtume, istafti qalbaka, utake fatwa moyo wako, utake fatwa moyo wako, yani uulize moyo wako. Albirru matma'annat ilayhi nafs, wema ni ule ambao umetulia kwa huo wema nafsi yako, yani ni jambo ambalo ukilifanya nafsi yako yenyewe inakuwa imetulia. Watma'anna ilayhi alqalbu, na umetulia kwa hilo jambo ama kwa huo wema moyo, yani waona hapa moyo wako wafurahika kufanya. Wal ithmu, na madhambi, mahaka fi nafsi, ni yale ambayo yamekwaruza na kukera katika nafsi. Wataraddada fi sadri, na yakawa na shaka katika kifua. Wa in aftaka nnasu wa aftauka, hata wakikupatia fatwa wewe watu na wakakutaka wewe uwapatie fatwa, hata watu wakikwambia sivyo, ama wewe wakakutaka fatwa pia, basi ujue sio kipimo. Kipimo ni hichi ambao tumekieleza mwanzo. Hadithun hasanun rawainahu fi musnadai limamaini Ahmad ibn Hanbal wad-Darimi bisnadin hasanin. Wa ila huna nantahi wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Rawainahu, tumezipokea katika musnadi mbili, musnadi ya maimamu wawili, Imam Ahmad na Imamu Darimi, kwa isnad hasan.